Kwa majina naitwa Sami Komer. Ningependa kuzungumzia mambo tatu. Ya kwanza, hii mambo ya General Ogolla mwenye aliuliwa, na kwa ukweli aliuliwa. Hii mambo ya serikali wanatudanganya, wanasema oh, sijui ripoti imetoka, sijui shida ilikuwa kwenye engine. Hiyo sisi kama watu wa Jaluo na hizi kabila zingine, hiyo tumekataa kabisa. Na ningependa kuambia Bwana Ruto, hata kama tumeshikana na wewe tuko kitu kimoja, lazima utuambie ukweli, sababu huyu jamaa wako, jamaa wetu ndio tulikuwa tunaangalia kama kiongozi wetu. Alafu wewe unatuambia saa zile mshafanya hizo vitendo zenyu, mnatuambia oh, ati engine mara sijui helicopter ilikuwa na shida fulani sijui. Tunataka utuambie ukweli, na ukweli ni ile Kalonzo anasema huyu jamaa wetu aliuliwa. Bwana Ruto, tumeshikana na wewe, tuko broad based government, lakini tunataka ukweli. Haki itendeke kwa sisi Wajaluo, haki itendeke kwa familia ya General Ogolla, na kama sio hivyo tutatoka kwa barabara. Ujue hii serikali ya broad based government tuko kama caretaker, hatujakupatia moyo wetu, moyo yetu bado iko kwenye ODM, na tunasema Raila, Mheshimiwa Raila Odinga, 2027 tunataka usimame ndio tupate ile kipiganio yenye umetupigia Kenya, sababu sisi kama Wakenya bado tunaumia, bado ile njaa ni ile ile. Saa hii hata wamama kuzaa ni shida, sababu tunakwambia Bwana Ruto, kama ni broad based government lazima tupate heshima, na heshima ni lazima upunguze bei ya unga chini, bei ya mafuta chini, na ukileta tena finance, hiyo finance bill tutakusana na wewe. Tunakwambia Bwana Ruto, heshima lazima idumu. Sisi Wajaluo lazima utuheshimu, like maendeleo yote lazima ifike huko Nyanza, na kama sio leo, kama sio kesho, lazima tutapatana na wewe Bwana Ruto. Hiyo lazima uhakikishe. Sawa.